Shalkido alipata accident. Huyu wa Gengetone. Saa hii Shalkido ako ICU. Na juzi ndio amechangishiwa pesa na Eric Omondi na mtu anaitwa Oga Obinna. Eric Omondi alipatia Shalkido nini motorbike, pikipiki. Ne Oga Obinna akaenda akamwekea furniture kwa nyumba na akamchukulia nyumba na akampea furniture. Saa hii hata haijaenda one month, kijana ashapata accident, saa hii ako ICU Kenyatta. Na ishi nikwambia, kaeni mbali na mtu anaitwa Oga Obinna, Eric Omondi, Bahati, Jalango na mtu anaitwa Jaguar. Hao watu ni watu wa ushetani. Hao watu, unajua huku social media kumejaa watu wa shetani, lakini in the name tunasaidia, ati wanasaidia in the name ati mtu anakuua na bado anataka kusaidia. Sababu life is spiritual, my friend, life is spiritual. Na kuambia Eric Omondi ni yeye alikuwa anafanya vijana wakufe wakati wa maandamano. Wanipata? Juzi hii ya Shalkido nayo ni Oga Obinna. Hii ni Oga Obinna. Oga Obinna ndiye ameuza huyu Shalkido huyu. Na wacha niwaambie watu, nyinyi mna shida social media mkitaka msaidiwe. Mnataka tu mshinde mkisaidiwa huku social media, mutakufa kama umbwa. Nakwambia vijana watazikwa hii social media, wamama watazikwa, wasichana na vijana watazikwa hii social media, sababu kafara yenye inatolewa hii social media, kafara yenye inatolewa hii social media hamuelewi. Unajua nawaambianga mnaona hizi like mimi ni wazimu. Okay, Wakenya kuna kitu moja hawapendi, hawapendi ukweli. Mtu anaua brother yako, mtu anaua mama yako, mtu anaua mtoto wako, lakini ndiye anakuja kusimamia mazishi akijifanyanga venye anawasaidia, lakini ni yeye amemuua. Wakenya, Wakenya, kaeni mbali na hawa watu wa social media, kaeni mbali na watu wa Freemason, kaeni mbali na watu wa shetani, kaeni mbali, kaeni mbali. Kai, mi nawajua, najua, mimi nawaambianga, mnaona mimi ni wazimu, sijui che nasema well and good, sijui, lakini chugeni Eric Omondi, chugeni Oga Obinna, chugeni Jalango, chugeni Jaguar hii Kenya, na mchuge mapastors na waibaji.
Hello, hello guys, is your girl Fehi na tuko maeneo fulani. So guys, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Guys, nataka kupeana pole zangu kwa Shalkido, kwa familia yake. Pole sana, tutasimama na nyinyi. So guys, Shalkido kabla adedi alikuwa na Obinna. Unaona, mara ya mwisho alionekana na Obinna, walipiga show vizuri, wakapiga interview vizuri, na kijana waliachana saa 10, saa 10 hehe, yes, akajazua motorbike yake, Obinna wakaenda na kijana akaenda. But ukiangalia huyu kijana inasemekana kwamba alikuwa mlevi. So guys, kuna kitu naona kwa mtandao na mnakosea sana. Obinna amekuwa akisaidia watu. Obinna, Shalkido si mtu wa kwanza kusaidiwa na Obinna. Hii motorbike alikuwa amebaiwa na Eric Omondi. Shalkido alikuja akaomba nini msaada. Vile aliomba msaada, Eric akaenda kwa ile foundation yake ya nini Sisi kwa Sisi, wakachanga do, akambaia motorbike kwa sababu Shalkido aliulizwa anataka nini, akasema anataka motorbike ndio aweze kutafutia familia yake. Shalkido ameacha mtoto wa 5 years na bibi. So ukiangalia pale kwa comment section watu wanaongea vibaya, na saa zingine ni vibaya sana kuongelea mtu vibaya na ujui kama ni ukweli ama si ukweli. Ukiangalia Obinna, Obinna si mtu wa kwanza Shalkido hakukuwa mtu wa kwanza kusaidiwa na Obbina. Obbina tumeona amesaidia watu wengi sana sana sana. Obbina amesaidia watu wengi na hakuna mtu ashafanyikiwa na kitu kama hiyo. Na ile time Shalkido alikuwa interview na Obbina, wasi walikuwa wanaambia Obbina, usiachilie huyu kijana, usiachilie huyu boy, we msupport. But saa zingine comment section mtafanya watu waache kusaidiwa. Juu unasaidia mtu na roho safi, then kitu kimfanyikia unaambiwa umemtoa kafara. Maze, hiyo ni mbaya sana. Yaani nimewatch Obbina akiongea nikasikia hadi kulia. Obbina alimsaidia tu vile anasaidianga watu wengine. Eric Omondi alimsaidia kama vile anasaidianga watu wengine. So kuenda pale kwa comment section unaanza kusema sijui unasema sijui oh, wamemtoa kafara, wamemtoa nini. Hiyo ni maoni yako. Na uache kupelekea watu. Guys, acheni niwaambie, hii kitu inauma familia. The time unaenda pale kwa comment section unaongea ujinga kama hiyo, familia pia wanaona. Familia wanaona hizi vitu zenye huwa mna comment. So mchunge mdomo. Ukicomment, kabla ucomment kwa video ya mtu vibaya, eti Obbina, Eric Omondi wamemtoa kafara. Na ukiangalia Eric Omondi, huyu si mtu wa kwanza kusaidia. Eric Omondi amesaidia watu wengi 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 sana. Eric Omondi amesaidia watu wengi na amesimama na watu wengi. Obbina the same. Na nyinyi kwa comment section, time Obbina aliita Shalkido kwa interview yake. Kwa comment section, nilikuwa hiyo live. Kwa comment section walikuwa wanamwambia Obbina usiachilie huyo kijana, msupport. Support huyo kijana. Hadi nasikia tu kulia. Guys, achani niwaambie kitu moja. Ukiongelea mtu vibaya, hiyo kitu inaweza kurudia. Eh? Inaweza kurudia we mwenyewe hadi we mwenyewe ushangae. So before comment kwa mtu eti useme Obbina alitoa huyu kijana kafara, Eric Omondi alimtoa kafara, fikiria kwanza. Mazee, fikiria. Fikiria kitu unaongea na ujue kama siku yako imefika, imefika. Na si wote kila mtu, hiyo ndio njia. Kila mtu atakufa. So ukienda pale kwa comment section ukisema huo ni kafara, kila mtu atakufa. Na siku ya mtu ikifika, hata kama aliuliwa na hiyo motorbike, alihitaji ile motorbike kwa sababu alikuwa na shida. Shalkido alikuwa na shida sana. Ukiangalia yule kijana aliomba tu, aliomba nini? Asaidiwe. Aliomba asaidiwe ndio pia yeye apate kitu ya kulisha nini familia yake. Wewe uko hapo unang'ang'ana, sijui unaongea vibaya. But wale watu ni watu wamejitolea kusaidia watu na wamesaidia watu wengi. Shalkido si mtu wa kwanza. Mbona hao wengine hawakukufa? Wenye wamesaidiwa na Obbina, wenye wamesaidiwa na Eric Omondi, mbona hawakukufa? Hawakukufa. So time ya mtu ikifika, imefika. Time ya mtu ikishafika, kama Mungu alisema utakufa leo, ni leo. So muache kuongea vibaya. Hadi familia ina watch hizo video zenye mnatengeneza. Wana watch na wana feel vibaya. Tusimame na hii familia, wapumzishe mtoto wao. Achaneni na kijana apumzike kwa amani. Hakuna kutolewa kafara, ametolewa. Kama siku yako imefika, imefika. Si eti hatuongei, si eti ukiona mtu amesaidiwa eti na selebu fulani, amesaidiwa na mtu eti anatolewa kafara. Guys, watu wanakuanga na akili tofauti sana. Yaani nimewatch hizo comment section hadi mahali Obbina hako, mahali Eric Omondi ako, wanakapitia. Wanapitia mambo mengi. Yaani sijui watu hutoa wapi nguvu, unaenda kwa comment section eti unatusi mtu, eti ulimtoa kafara. Surely. Ni kitu ilifanyika na huyu kijana aliendesha ile motorbike akiwa mlevi. Na unajua tu vizuri ukiwa nini highway, hufai kuendesha bike nini kwa barabara ukiwa mlevi. Nimesema aje? Anyway, acha tusonge mbele. Kama jana kuna nilipata accident ingine hapa hivi karibu. Accident, msee amelewa na bado anaendesha. Kama unajua umelewa na uko na gari ama uko na motorbike, chukua Uber. Eri uchukue Uber, ulock gari yako, upumzike kwanza, hizo hangover ziende ziishe. Then ukisha kuwa fresh utarudia gari yako. But kuendesha gari ukiwa mlevi ama motorbike, mazee, hiyo inasababisha accident. Jana kuna accident imefanyika pale, but ukiangalia yule msee mwenye alifanya ile accident alikuwa mlevi tena vibaya sana. Akashikwa, ukimwongelesha, ukijaribu kumuuliza maswali, anasema yeye hajafanya accident. Alafu ukiangalia gari yake imebondwa kubondwa. Hiyo gari hata anyway, acha turudi kwa story yetu. So guys, mi nawaomba muache kuongea vibaya. Saa hii familia ya Shalkido wanataka usaidizi. Tusimame na hii family, wapumzishe mpendwa wao na tuwapee pole, but si kuongea negative huku kwa nini, kwa social media. Wanafeel vibaya wakiona, yani mtu nini, hebu jieke kwa kiatu ya huyo mzazi. Obbina walikuwa na Shalkido on Sunday. So after interview ndio alimdrop, alimpeleka petrol station, akamlipia mafuta na Obbina wakaenda. Wenye naona kwa comment section wanasema eti Obbina angefaa kunini, angefaa kumbeba eti ampeleke kwake. Hebu niulize swali, huyu kijana alikuja hiyo interview na motorbike. Hiyo motorbike ingepelekwa wapi? Obbina hana makosa. Guys, imagine mi sioni makosa ya Obbina. Obbina hana makosa kabisa. Obbina alimwekea mafuta, alimsaidia kama vile anasaidianga wengine. So hiyo mambo ingine sijui oh, nini nini nini. Ah, inauma. Anyway guys, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Tupatane tena kwa next video. Bye bye.